Mpenja TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kaida yetu tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Leo nazungumza na Gharib Mzinga kutoka Azam Media. Tuna vingi tunataka kuzungumza hapa. Karibu tuzungumze pamoja. Gharib Mzinga, kwema?
Alhamdulillah, mambo.
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona umeshtuka sana? Mimi nakuona uko smart.
Umependeza sana. Ndio maana nimestuka.
Asante. Kumbe ulikuwa unanishangaa.
Yeah.
Umependa nini hapa zaidi?
Vyote tu kutoka kwako. Kwanza una rangi nzuri sana.
Asante.
Basi naomba niishie hapo.
Sawa Mzinga, tuzungumzie kuhusiana na wale wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha dogo. Tulizungumza vitu vingi sana, tukawa nakufuata Mzinga na kuuliza bana, Jean Baleke ni mchezaji wa namna gani, lakini pia Sawadogo ukasema kwamba Sawadogo huyu kidogo sijamfuatilia sana, lakini ukasema kwamba utakuja kumuona hapa. Lakini pia tumeona pia Kennedy Musonda kwa performance ambazo wamezionyesha. Tuanze kwanza kwa Baleke ambaye mechi dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi yake ya kwanza, lakini ameweza kufungua akaunti yake ya magoli kwa namna ambavyo umeona performance yake na kile ambacho ulichokuwa unakizungumza, amekupa kile ulichokuwa unakitaka wewe.
Ya kwa Jean Baleke nilizungumza kwa sina uhakika ata click na atafunga. Nafikiri mechi ya Dodoma ilikuwa ndio ya kwanza. Amefunga, lakini mbali na hapo unajua ni mechi ambayo of course amefunga, lakini ndo bao pekee la mchezo. Lakini ni mechi ambayo Simba haikucheza mpira mzuri, lakini alifunga. Ni mechi ambayo hakutengenezewa nafasi nyingi, lakini half chance moja ambayo ameipata akaitumia. Aina ya goli ambalo amelifunga, unatarajia nini kumuona katika mechi nyingine? Yaani kafunga goli katika mazingira magumu, kafunga goli gumu kwa staili ngumu kwenye mechi ya namna ile, unatarajia nini ukimwona kwenye mechi yenye carpet? Sio? Kwa hiyo kuna picha unaipata kwamba ni mshambuliaji hodari ambaye tayari wasifu wake ulishajieleza, lakini alichokifanya katika uwanja wa Jamhuri it means kwamba ana uwezo wa kufumania nyavu katika viwanja vingine. Kama kwenye uwanja kama ule afu kwenye mazingira magumu kama yale na amefanikiwa kufunga, maana yake ana uwezo wa kufunga katika viwanja vingine pia. Kwa hiyo kwa Jean Baleke ni kitu ambacho ilikuwa so obvious, nilikuwa nakitarajia kile ambacho amekifanya. Lakini tukienda kwa mwingine, kwa Ismael Sawadogo, tukibakia Simba hapo hapo, ni mchezaji ambaye inaonekana kweli hajacheza muda mrefu. Ile fitness level haikuwa kubwa, sio? Alikuwa slow kwenye matukio na kilichokuwa kinamfavor ni Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kutokuwa sharp pia ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinamfavor yeye aonekane anaendana na mchezo. So kama atapata game time, atacheza zaidi, atafanya training zaidi ya kiushindani, maana itamfanya Ismail kuwa bora zaidi. Lakini imeonekana na kitu anacheza kama holder, sio? Yaani ni muunganishaji mzuri wa safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Sio defensive zaidi, kana kuwa ni holding zaidi. Yaani holding zaidi unakuwa namba 6 lakini very advanced, yani unasogea zaidi juu. Ndio kitu ambacho anakiona kwa Ismael Sawadogo. Labda ni first match na ilikuwa na objective tofauti. Nasubiri kumuona kwenye mechi nyingine. Tukitoka Simba nafikiri ndio sajili mbili zimefanyika. Rafiki yako Mohamed Musa kucheza. Si hakucheza.
Mohamed Musa hajacheza eh.
Tukienda timu nyingine Yanga, sio? Yanga Mamadou Doumbia hajapata nafasi ya kuwepo katika mpango wa ile mechi. Kennedy Musonda tumemwona kwenye mechi ya pili. Mechi ya kwanza alichozungumza ndicho ambacho kimeendelea pia katika mechi ya pili kwamba anahitaji muda zaidi. Ni mchezaji mzuri kwenye msaada wa timu kwa sababu hachezi tu kwenye box, yani hasimami katika box. Unamwona anafanya rotation, hata yani wanafanana na Mayele ile tactical discipline yao kiuchezaji. Akai katika box, unamwona muda mwingi anaenda kushoto kulia, anarudi huku chini kuja kuchukua mipira, kuna muda anafanyiwa madhambi katikati ya kiwanja, unaona kabisa kwamba kuna kitu anakitafuta, na ndio namba 9 wa leo. Tunahitaji namba 9 uwe katika hayo mazingira. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Kennedy Musonda. Otherwise bado kwa maana ya positioning. Positioning it means kwamba mchezaji kujitengenezea nafasi, umeelewa? Yaani timu haitengenezi nafasi, ila wewe unajitengenezea nafasi ili uzitumie vizuri. Bado sijakiona iko kitu kwa Kennedy, lakini kwa maana ya uwezo wa kufunga sina shaka naye. Yaani akipata chance atafunga tu. Nafikiri ndio kitu kikubwa. Yaani mchezaji striker kuwa clinical ndio kitu kikubwa sana kuliko positioning, yani kujitengenezea nafasi. Kuwa clinical kwa sababu Yanga itatengeneza nafasi za kutosha katika mechi zake. Of course kwenye mechi iliyopita kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini watatengeneza nafasi tu katika mechi nyingine ambazo Kennedy anaweza kazipata Na akazitumia vizuri kwa maana kuweka mpira katika wavu. So katika hilo sina wasiwasi. Ilikuwa ndo kama mechi yake ya kwanza kucheza full kwa maana ya kuanza kwa muda mrefu. Naamini ana nafasi zaidi ya kuthibitisha kuliko hiki ambacho amekionyesha wakati huu.
Mechi dhidi ya Ruvu Shooting, tuliona kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa maoni mbalimbali, wadau wakawa wanasema kwamba inawezekana Kennedy Musonda akawa na vitu, lakini kwa sasa hivi mwalimu labda aanze kwanza na mshambuliaji mmoja na sio kuanza na washambuliaji wawili kama vile ambavyo alifanya katika mechi ya Ruvu Shooting. Maoni yako wewe ni yapi ama mtazamo wako ni upi?
Kwenye mechi na Ruvu Shooting, kwanza Nabi aliingia na mfumo tofauti. Aliingia na 4-4-2 ambayo ilikuwa inaenda kwenye shape ya 4-2-4. Faridi Musa, Moloko, Mayele na Musonda wawe front line, watu wanne wakae pale juu. Ilikuwa ni mfumo wa kushambulia, kushambulia na kushambulia. Katikati ni Sure Boy na Mudathir. Mfumo ambao hawautumia mara kwa mara. Mara kwa mara Yanga wanacheza kwenye 4-2-3-1. Hiyo 1 maana yake inahitajika namba 9 pase. Inawezekana ikawa ni Kennedy, inawezekana ikawa ni Fisto. Wakati ule ilikuwa Makambo pia, au wakati huu pia inawezekana ikawa ni Clement Mzize. Yaani mmoja wapo awe mbele kwenye kushambulia. Kwenye huo mfumo ambao ndo mfumo mama wa Yanga tangu amekuja Nasreddine Nabi, unahitaji namba 9, unahitaji namba 10 pase. Namba 10 pase kwenye kikosi chao kwa sasa ni Stephane Aziz Ki. Feisal ndo alikuwa akicheza pia hapo nyuma ya mshambuliaji wa mwisho. Performance yake tunaifahamu, performance yake ilikuwa nzuri sana. Kwenye huo mfumo 4-2-3-1 unahitaji double strikers, unahitaji mshambuliaji mmoja kwa sababu wa nyuma ni namba 10 ambaye awe mzuri kwenye upishi na pembeni anacheza na wingers, sio? Kennedy kama ataamua Nabi kuopt kucheza na huo mfumo, Fisto it's obvious lazima acheze pale mwisho. Sasa Kennedy either amtumie bench, yani atokee bench aingie nafasi ya Fisto, au amchezeshe kama namba 10 tuone ufanisi wake akiwa anacheza kama namba 10 pase kwenye huo mfumo kuliko ule mfumo wa 4-2-4 ambao walikuwa wanafanya wote kwa kama namba 9, wote kwa kama namba 10, na tactically wanavyocheza wote wanaweza kuifanya hiyo biashara, kucheza kama namba 9, kucheza kama namba 10. Nasubiri kuona kwenye 4-2-3-1 Kennedy ataanza au atakuwa mhanga wa mfumo akae nje ampishe Fisto aanze, yeye aingie kwenye second half. Yote yanawezekana. So kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting alicheza kwenye front ya watu watatu, ya watu wanne mbele, lakini alichagiza bao ambalo limepatikana kama unakumbuka. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo unaona kuna contribution, kuna blueprint katika performance ya Kennedy kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa sababu bao ambalo amejifunga Mpoki ilikuwa ni clearance, anaondosha mpira. Angechelewa kidogo manake alikuwa anafunga mpinzani ambaye ni Kennedy. Yeah, that's all.
Mbona umesha kuna kitu ulikuwa unakifikiria hapo kwanza?
Hapana, hapana.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na Mudathir Yahya ambaye tumeona sasa hivi imekuwa ni gumzo kwa watu.
Yeah, Mudathir ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Nafikiri anaendelea tu kuthibitisha juu ya uzuri wake. Kwangu mimi ndo alikuwa man of the match kwa sababu alikuwa anapiga pasi nyingi nzuri.
Kwa nini?
Pasi front pass. Unajua kiungo wa kileo mimi napenda sio anapiga square. Yaani mapasi mengi sideway, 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 nataka pasi zinyoke vertical. Vertical pass. Wewe unatambaliza chini, wewe unazipinpoint juu, lakini ziwe vertical. Au hata kama zitaenda pembeni basi kwa maana ya mshazari. Yaani ziwe diagonal. Unapiga kushoto, unapiga kulia, pinpoint. Nani anapita kushoto, anapiga kulia. Hizo zote ndio alikuwa anazifanya Mudathir. Alafu nyingi alikuwa anazifanya kwa usahihi. Chache zilikuwa zinapotea. Kwenye Yanga kabla ya Mudathir, hiyo biashara alikuwa anaifanya sana Khalid Aucho. Sana alikuwa anapiga aina hiyo ya pasi. Lakini Mudathir naye akaja kuongeza. Nafikiri Mudathir kaja kufanya zaidi kwa maana ya diagonal passes zimekuwa nyingi zaidi. Na anakuofa pia kwenye defense. Anaweza karudi nyuma kuja kukaba kwa haraka. Kwa mantiki hiyo, kwangu mimi Mudathir ameperform vizuri kwenye kikosi cha Yanga licha kwamba alikaa nje muda mrefu almost 6 months, alikuwa achezi kwenye nusu ile ya msimu, kwa maana ya nusu ya ligi wakati inaanza. Hakupata nafasi ya kucheza mpaka haja kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga kwa wakati huu, na amethibitisha juu ya ubora wake.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.